Jengo hili linahitaji tofali za bloko 3,000, lakini pia kama utatumia tofali za kuchoma basi utahitaji kutumia tofali 12,000, ikiwa na jumla ya bati 95 za futi 10, mbao za kenchi ni 200 kamili. Na ukipiga mahesabu ya vitu hivyo vya msingi nilivyoweza kukutajia, basi unaweza kujua ni aina gani ya ujenzi ambao utakuwa unakwenda kuufanya. Kama utaona ujenzi huu ni mkubwa sana, basi jitahidi upunguze sana kuwa mshauri pale ambapo utakapokuwa umepata nafasi au fursa ya kuwatembelea wale ambao tayari wameshajenga nyumba zao. Mpangilio wa chini ndo kama ambavyo unaweza kuona hapa. Upana ni urefu wa mita 13 ambapo ni sawa na foot 44.6 na urefu ni mita 12.9 ambapo pia ni sawa na foot 42.3. Huo ndio urefu na upana wa jengo letu hili hapa. Ndani mpangilio ni kama ifuatavyo. Jengo hili lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni master, sio self. Ndiyo, chumba kimoja ni master ikiwa na vyumba vingine viwili ambavyo ni self self. Ukiachana na hivyo, pamoja na kwamba jengo liko na mpangilio ambao ni mzuri sana, lakini pia ndani humo humo kuna dining room au dining area, sehemu kwa ajili ya kupatia chakula, ndiyo ina maana hiyo. Lakini pia kuna jiko pamoja na store kubwa tu ya kuweza kuhifadhi vitu ambavyo vitahitajika kukaa humo. Kumbuka, sio kila kitu kitatakiwa kukaa store, sawa? Sio kila kitu kitatakiwa kukaa store. Kuna vingine vitatakiwa kuhifadhiwa katika eneo lake maalum. Kwa hiyo hakikisha kama jengo lako liko na sifa zote za msingi kama ambavyo zinaonekana kwenye hili jengo, basi kila kitu nakihifadhi katika eneo lake. Kitu kingine ambacho kinavutia kwelikweli katika hili jengo ni namna ambavyo mpangilio ulivyotengenezwa, mpangilio ulivyowekwa, sawa. Ukiweza kutazama hapa, muhusika au mwenye nyumba hii ana uwezo wa kuingia ndani na kutoka bila hata kuonekana nje. Ndiyo, unaweza ukaingia ndani na kutoka bila hata kuonekana kwa watu ambao watakao kuwa wamekaa eneo la sebuleni. Hii inaonyesha dhahiri kwamba jengo hili limedizainiwa kwa usalama wa kutosha. Kwa wewe ambao utakuwa unatumia jengo hili hapa, basi utakuwa na namna ya wewe kuweza kuitumia nyumba yako kujilinda zaidi. Simaanisha kwamba uwe mtu ambaye unakwepa madeni wanaokudai waweke sebuleni afu wewe utokee jikoni. Hapana, kwa sababu siku za mwezi ni 40, kuna siku watakukamata tu. Sasa hayo tuyaache na tuweze kuyapuuzia. Nachoweza kusema hapa ni kwamba hili jengo ni zuri na linafaa kwa matumizi yako wewe ambaye unatamani upate nyumba nzuri yenye mpangilio mzuri wa kisasa katika kiwanja chenye upana wa mita 15 na urefu wa mita 15 pia unaweza ukajenga hili jengo, japo kama utakuwa na kiwanja ambacho kitakuwa kina mita 15 upana na urefu zaidi ya 15, at least hata 18 au hata 20, basi utapata nafasi zaidi kuweza kupaki magari yako, kupumzika na vitu kama hivyo. Katika kiwanja chenye urefu na upana wa mita 15 kwa 15 bado utapata nafasi ya kuweza kupumzika, kufua nguo, kuanika na uweze kupata nafasi pia kuweza kutengeneza fence. Bado nafasi itakuwa inatosha kwa ajili ya kufanya mambo hayo hapo. Nikukumbushe tu kwamba ramani kama hii na zingine nyingi zote zinapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Nenda huko akatafute neno Makazi Mpanda. Ukisha search Makazi Mpanda utapata muda wa kutazama ramani nyingi zaidi kama ambavyo naweza kukuelezea hii hapa. Nilikwambia kwamba ili jengo linatumia jumla ya tofali za block 3,000 na kama utatumia tofali za kuchoma basi ni tofali 12,000. Na ninapotaja idadi hii ya tofali basi ukae ukijua ya kwamba tofali hizi ni tofali ambazo zitakazotumika kwenye ujenzi wa jengo hili hapa katika usawa wa boma peke yake. Kwa nini boma peke yake? Ni kwa sababu tofali zinazotumika wakati wa kuandaa msingi zitategemeana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana katika kiwanja chako. Maswali ni mengi sana ambayo yamekuwa yakiulizwa. Kuna mwingine anauliza, je, hivi jengo hili hapa naweza kutumia kiasi gani kulikamilisha? Swali hili najua hata wewe umekuwa nalo, lakini naweza kulijibu kwa namna hii ni kwamba gharama za ujenzi huwa hazifanani, na ukitaka kukwama au kufeli katika ujenzi ni utake kujua gharama utakayotumia wakati wa ujenzi. Unaweza kufikiria mbona wengine wanataja. Hiyo ni namna ya kazi ambavyo watu wanafikiria kuifanya, wao wameamua kubuni kufanya hivyo, lakini sio sahihi, kwa sababu ili uweze kumtajia mtu kiwango atakachotumia wakati wa kufanya ujenzi, lazima ujue anajenga wapi, lakini pia ujue material atakayoyatumia, atatumia material gani, lakini pia atayatoa wapi, yatasafiri vipi mpaka kufika site, lakini pia ujue nyumba hiyo itajengwa na nani, kwa sababu atakayejenga pia lazima atalipwa pesa, na ujue kabisa atakayejenga atajenga ni nani, atalipwa kiasi gani, lakini pia Muhimu zaidi kuliko yote, ujue nyumba hiyo itajengwa kwa muda gani. Unaweza ukamkadiria mtu nyumba makadirio ambayo yatakuwa ya uongo, lakini yanakuja kuwa ya uongo zaidi pale ambapo mtu ataamua kuijenga nyumba hiyo kwa kudunduliza. Kuna nyumba unaweza ukaijenga kwa kudunduliza ukatumia milioni 60, lakini akatakayejenga bila kudunduliza akajikuta anatumia milioni 20 mpaka kuikamilisha. Lakini pia unaweza ukajikuta unatumia milioni 80 kujenga nyumba ambayo mtu aliijenga kwa milioni 35. Ni kwa nini inakuwa hivi? Ni kwa sababu kila ujenzi au kila kiwanja kina gharama yake ya ujenzi. Kina gharama yake ya ujenzi kwa vipi? Ni kwa sababu kitu ambacho kinaleta gharama za ujenzi katika ujenzi wa jengo husika ni nguvu kazi na mazingira ya eneo husika. Naweza nikakutolea mfano, eneo la mjini litakuchukua gharama kubwa sana kujenga nyumba hiyo hiyo ambayo utakayojenga eneo pembezoni mwa mji. Lakini eneo la pembezoni mwa mji inaweza kuchukua gharama kubwa kujenga nyumba ambayo hiyo hiyo utaijenga mjini. Kwa sababu gani? Kama utajenga pembezoni mwa mji utatumia gharama kubwa sana kusafirisha material ambayo yatakayotoka mjini kwenda kule ili kuweza kukamilisha ujenzi. Sawa, kwa upande wa material ina maana wewe ambao umejenga pembezoni mwa mji kuna baadhi ya material utayapata kwa gharama kubwa sana, mengine utapata kwa gharama ndogo kwa sababu material mengi pia huwa yanaandaliwa pembeni mwa mji. Lakini kama unajenga katikati ya mji, kitakachokuja kukuongezea gharama ni kwamba watakao kujengea watahitaji walipe gharama kubwa zaidi kuliko watakaojenga kwa maeneo ambayo yako pembezoni mwa mji, kwa sababu wanaamini kwamba wewe unajenga katikati ya mji hela unazo. Kwa hiyo hali ya maisha ya eneo husika pia inaweza ikafanya wewe ulipe hela nyingi sana kwa watu ambao watakao kuwa wakitoa service katika ujenzi wako, na yule ambaye yuko pembeni mwa mji akalipa kidogo. Nikwambie tu kwamba una mengi sana ya kujifunza. Karibuni sana.